Nashukuru Mungu uko vizuri unachezeka. Umeelewa? Yaani mpira unatambaa. Kama tutafungwa kwa ajili tu ya mchezo, sio kwa ajili ya uwanja. Uwanja wa Sokoine uko vizuri kabisa. Yaani uwanja wa Sokoine mpira unatembea. Yaani kama tutafungwa, tutafungwa kwa ajili ya mpira, sio kwa ajili ya uwanja.
Waambie sio waangalie sio kapotea njia tu.
Uwanja uko vizuri.
Uwepo wa wachezaji waandamizi kwenye kikosi cha Mbeya City, wachezaji kama Eliud Ambokile, Habibu Haji Kiombo na nyota wengine, pengine hamuoni ikileta changamoto?
Ngoja samani, nani huyo wa kwanza nani? Ambokile?
Eliud Ambokile, nyota wa zamani wa Tupu Isa Enclave Mazembe,
Bado anacheza? Sasa mbona unasema nyota wa zamani? Ndio maana nikashangaa. Bado anacheza mpira Ambokile?
yupo Mbeya City.
Ndio maana wewe umesema nyota wa zamani. Mimi nishakuja kusahau kama anacheza mpira.
Acha stafu. Ngoja kwa stafu.
Na sasa hivi yupo Mbeya City. Pengine neno
Ambokile ya Mwambusi kipindi hicho Mbeya City iko ya moto. Ndio nataja watu wakina Kaseke akina nani. Sasa Ambokile bado amerudi Mbeya City.
ya yupo. Pengine lipi neno lako la mwisho sasa kuelekea mchezo huu?
Welcome to ni ushindi tu wana Yanga.
Unawahakikishia na Yanga ushindi.
Wana Yanga wote wasio na wasiwasi.
Goli tatu za muhimu.
Unaona?
Goli tatu.
Yaani wana Yanga ni ushindi huko.
Goli tatu tunapiga kichwani. Hatujawahi kukosea. Hatujawahi kukosea. Na hatubakishi mtu.
Yaani sisi ushindi ni kama kifo. Mpira kwa Yanga una matokeo mawili tu. Na sare, sio kufunga.
Basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru Mungu.
Asante.